Matumizi ya mahakama. Manake jana mliona Bwana Ruto ameongea, amefoka dhidi ya mahakama. Amesema ati mahakama inazuia mpango zake ya kimaendeleo kwa kuweka vikwazo dhidi ya ile sheria ya ushuru, yani Finance Act, na ile sheria ile ya kujenga manyumba na ya ile kuleta bima kwa wananchi. Hayo yote amesema mahakama inahongwa, yaani mahakama wameingia kwa ufisadi ili kumzuia yeye asitekeleze ile ahadi yake ambayo alipatia Wakenya. Lakini vile navyojua, mahakama ni mtumishi wa umma. Mahakama inatumia sheria na katiba ambayo imewekwa katika taifa letu. Hii sheria na katiba inaruhusu wananchi yoyote ambaye hajakubaliana na serikali au ni mtu yeyote kwenda mbele ya mahakama na kupeleka malalamishi yake. Sasa yale ambayo anafanya sasa ni vitisho, jaribu kutisha mahakama, eti mahakama inapewa rushwa ndio watoe uamuzi dhidi ya serikali. Na anasema yeye sasa hataheshimu uamuzi ya mahakama, ataendelea kufanya kazi yake hata dhidi ya uamuzi ya mahakama. Hiyo yenyewe inaonyesha kwamba anataka kuwacha utawala ya kisheria na kikatiba na kutawala nchi hii kwa njia ya dikteta. Tumesema tumetoka pale, tunaona wakati tulikuwa na wakati nchi hii ambayo maamuzi ilikuwa inatoka Ikulu, mahakama ilikuwa haiwezi kufanya chochote. Watu walikuwa wanashikwa, wanapelekwa mahakamani jioni hata usiku, na wanapewa vifungo vile serikali ilikuwa inataka. Hiyo ndio tunasema giza pale sisi tumetoka, na hiyo uhuru ambayo tuko nayo wakati huu haijakuja kwa njia ya urahisi. Wakenya walipigania ili wapate hiyo uhuru. Tumesema hata sisi wenyewe tumepata dhuluma katika mikono ya mahakama. Kwa mfano, uamuzi ambao walifanya dhidi yetu katika uchaguzi ya urais haikuwa ni uamuzi sawa. Vile vijua, tume ya uchaguzi ilikuwa na wanachama saba, wanne miongoni ya wale wa saba walikataa ile uamuzi ambayo ilisomwa na Bwana Chebukati. Na vile sisi tunajua kwa sheria ya kihesabu nne ni kubwa kushinda tatu, lakini tulipoenda mahakamani, mahakama ikaamua ati tatu ilishinda nne. Sisi tulisema hatukukubali, lakini tuliheshimu uamuzi ya mahakama. Ilikuwa ni chungu sana kwetu, lakini tofauti ingekuwa ni tungesema sisi hatuheshimu uamuzi wa mahakama, watu wangeenda kwa vita na nchi hii ingeteketea. Ruto akiongea hiyo lugha, ambaye anaongea hiyo lugha, ajue ile kitu ambayo anafanya. Yeye anataka nchi hii iteketee. Manake kama anasema yeye hawezi kuheshimu sheria, na Wakenya wengine walisema kama serikali, kama rais mwenyewe hawezi kuheshimu sheria na uamuzi wa mahakama, sababu gani sisi wenyewe tushurutishwe kuheshimu? Na hiyo ni njia moja ya kupeleka nchi hii kaburini. Ni sababu tumeambia Bwana Ruto, heshimu mahakama. Vile vile usijaribu kuiteka mahakama nyara, ati mahakama iwe ni kama karagosi ya serikali. Wacha mahakama wafanye kazi yao kulingana na sheria na katiba vile imewekwa. Nafuata sheria hiyo. Kama mahakama imesema hii ni mbaya, heshimu. Kama wewe unaweza kukata rufaa kwa hiyo mahakama.
Mpaka ufike kule juu kileleni huko, pale ambaye huko ni marafiki yako. Hiyo ni sawa kabisa.